بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442، katika darsa kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu أخلاق المقرئ إذا جلس يقرئ ويلقن لله عز وجل، ماذا ينبغي له أن يتخلق. فكي قول الإمام الآجري رحمه الله قال: أخبرنا أبو عبد الله محمد بن مخلد قال حدثنا محمد بن إسماعيل الحساني قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن واقد مولى زيد بن خليدة عن زاذان قال، زاذان هو أبو عمر الكندي الضرير، أبو عمر الكندي الضرير كيبوف، وقد سبق قصته katika safha 133 tulitangulia kutaja kisa cha huyu bwana عندما دخل مجلس عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، alipoingia katika kikao cha ilmu kusomesha Qur'an cha sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. وكان سبقه إلى المجلس أهل الثياب الفاخرة فقربه ابن مسعود رضي الله عنه إليه. قصة ما tulisoma kwa Ibn Mas'ud akamkaribisha. قال: من قرأ القرآن يتأكل به الناس جاء يوم القيامة ووجهه عظم ليس عليه لحم. من قرأ القرآن يتأكل به الناس، Mwenye kuisoma Qur'an kwa ajili ya kula mali za watu au atakakula katika kuisoma kwake Qur'an, ikawa ni kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya akhira. Jaa yawm alqiyamati wa wajhuhu 'azmun laysa alayhi lahmun, takuja huyu mtu siku ya kiyama uso wake ukiwa ni mfupa, hakuna nyama. Yani yati yawm alqiyamati wa wajhuhu 'azmun la lahma fihi abadan wal 'iyadhu billah. Bimaana atakuja siku ya kiyama na uso wake ni mfupa mtupu, hauna nyama uso wake abadan. وقد روي هذا الأثر مرفوعا عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث بريدة رضي الله عنه، لكن سنده ضعيف جدا لا يثبت. Na imepokelewa athari hii marfu'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi hii ni dhaif sana, haikuthubutu. Walakinahu min haythu al-ma'na sahih, ni hadithi maana yake ni sahih, au maneno haya maana yake ni sahih.
لأنه صح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يزال الرجل يسأل الناس، ni hata wacha mtu kuomba watu, aomba tu kila akipewa aomba, حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم, mpaka atakuja siku ya kiyama na hana katika uso wake hata pande la nyama, hana hata nofu la nyama, fupa mtupu. وهذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. سلام. Hadithi mpokewa na Bukhari na Muslim katika suala la kuomba. Sasa ikiwa asema wa hadha fi man yasalu an-nas mutlaqan, huu ni yule anayeomba watu tu kawaida. Fakaifa biman yataakalu bilquran, maonaje yule ambaye yuwala kwa kupitia Qur'an. Wayaj'aluhu wasilatan yas'alu biha an-nas min dunyahum, amejalia Qur'an ndiyo njia ya kuomba, kienda kwa watu akiomba, ataje kuwa yeye ni qari'ul Qur'an, ni msomaji Qur'an, ataka kadha na kadha na kadha. Na hao wako tu wengi, wako wengi sana. Kuna wengine wajiita maulama swa, wajua sisi tumehifadhi Qur'an, sisi maulama. Tabia hiyo ya kuombaomba kwa kutumia jina la kuwa wewe umehifadhi Qur'an. Kwa hivyo akafanya ni njia. La shakka annahu aula bidukhuli fi hadha alwa'id, wallahu a'lam. Hakuna shaka huyo ndio zaidi kuingia katika makamio haya kuliko hata yule anayeomba kawaida. Wallahu a'lam. Kwa mtu achunge kusoma Qur'an ikawa ndio ikawa njia yake ameiweka kwa ajili ya kula, na yote yarejea katika nini? Nia. Nia ikiwa chafu namna ile. قال حدثنا يحيى بن محمد بن صاعد قال حدثنا شعيب بن أيوب قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا معاوية النصري عن الضحاك عن الأسود بن يزيد وقال غير شعيب وعلقمة، ولم أر شعيبا ذكر علقمة. قال قال عبد الله يعني ابن مسعود رضي الله عنه لو أن أهل العلم صانوا العلم ووضعوه عند أهله، لو كما wenye elimu wangeichunga heshima yake elimu, wakaiweka ilmu kwa watu wake. Maneno mazito sana, subhanallah. Siyanatul ilm takunu bi umur, kuichunga ilmu na kuihifadhi hili jambo patikana kwa mambo kadhaa. Minha alla yuj'al illa 'inda ahlihi, katika kuichunga ilmu na kuiheshimu ilmu ni kuwa ilmu usiiweke isipokuwa kwa watu wa ilmu, kwa wale wanaostahili kufikishiwa ilmu. Faman ja'ala al-ilma 'inda ghairi ahlihi ahana al-ilm, mwenye kuipeleka ilmu kwa wasiokuwa watu wa elimu ataidhalilisha ilmu na kuitweza ilmu. Si madharau, lakini ikiwa mtu si wa ilmu, usikae pale ukaanza kutoa darasa watu wataa habari hawana, hawataki. Hebu kwa mfano, kwa akili yako waweza kwenda kwenye mkao wa marungi kisha ukaanza kusomesha usulu thalatha, ni tauhid, lakini watakusikiliza wale? Si watu wa elimu, hawana haja nayo. Wao wataka mtu aje awape Big G, aje awape sigara, aje awape soda, awape maji. Hayo ndio wanaoyataka, hawataki ilmu. Sasa wewe kwenda kuifikisha ilmu mahali kama pale ni kuwa waidharau ile ilmu na kuishusha hadhi yake. Wacha wale, Kuna baadhi ya wanaojiita wanafunzi hawastahiki kusomeshwa, na ndio kuona wakati mwingine mtu akasema, ah, fulani bwana yule hataki bwana kuja kusoma. Msomeshwe nini nyinyi? Hamko tayari kusoma. Ikiwa mtu yuko tayari kusoma, ilmu itafikishwa, si kuidharau ilmu. Kwa ilmu yafikishwa kwa wale wanaoitaka ile ilmu, watu wa ilmu wafikishiwa ilmu, si kila mtu apelekewa ilmu. ففي بعض المجالس يكون الحاضرون ممن لا يقدرون العلم قدره. Wako katika baadhi ya vikao watu ambao hawaelewi cheo cha elimu, wala hawajali, wala hawaoni kiwango cha elimu kuwa kina cheo gani, hata habari hawana. Walaisu min ahli, wala si katika watu wa elimu. Fa'inda badhli alilmi lahum qad yahsulu minhum istikhfafun bihi, katika kuwapelekea ilmu watu kama hawa na kuwapa ilmu, huenda wakaidharau au istihza, wakaanza kufanya istihza na ilmu, wasomesha wafanywe istihza wanahu dhalik, mfano mambo kama haya kipuzi yafanyika. Famin siyanati alilmi adamu ilqaihi ala mithli haula, katika kuihifadhi ilmu, kuhifadhi heshima ya ilmu ni kutoifikisha ilmu kwa watu kama hawa, sababu wastahiki kufikishiwa ilmu. Usiwapelekee, utaidharaulisha elimu. Ilmu wapelekee watu wa ilmu. Ikiwa si mtu wa ilmu, achana naye. Ikiwa ni mtu wa ilmu, mfikishie. Qala law anna ahla alilmi sanu alilma wa wada'uhu 'inda ahlihi, law kama wenye elimu wataihifadhi elimu wakaifikisha elimu kwa watu wake, yani watu wa elimu, sadu bihi ahla zamanihim, wangelikuwa ni mabwana waheshimiwa katika zama zao, kama walivyokuwa wale wema waliotangulia, walikuwa wakiheshimiwa sana kwa sababu walihifadhi elimu na wakaiheshimu elimu. Walakinnahum badhaluhu li ahli ad-dunya liyanalu bihi min dunyahum, وهذا أيضا من عدم صيانة العلم. Katika kutohifadhi ilmu ni kuipeleka ilmu kwa watu wa dunia ambao hawana haja na ilmu. Faman yadhhabu bililmi ila arbabi dunya wa yuhaddithuhum bihi, mwenye kwenda na ilmu kwa watu wa dunia ambao hawana haja na ilmu kisha awahadithie ilmu hiyo, liyuhassila min dunyahum, ili apate katika dunia yao, fahadha qad ahana alilm, huyu ameitweza na kuidharau ilmu, wantaqasa min makanatihi wa qadrihi, na ametia upungufu mkubwa katika cheo cha ilmu. Na ilmu yake akaipeleka mahali kwa watu ambao hawana haja na ilmu, watu wa dunia. Dunia samanini. Lakini mimi hii hufananisha na wale watu pia, si wote wanaokwenda kwenye majumba ya watu wale somesha, njoo bwana usomeshe. Ikiwa ni watu wanaheshimu ilmu, nitawaambia ukweli. Kwa mfano al-ikhwa Somaliyin, jazahumullahu khairan, katika hili utakuta kuwa katika nyumba kumewekwa chumba hasa kwa ajili ya watoto kusomeshwa nini? Qur'an, waita duksio, imewekwa hasa hii kwa ajili ya Qur'an. Wallahi, angalia ile heshima anayopewa mwalimu wa Qur'an, heshima, na kuna mtu atamuingilia na atakwenda vizuri na watoto watasoma. Ingawa saa nyingine hutumika ukali, pigwa fimbo wewe na babako akakuongezea juu, au mamako akakuchapa juu. Sizungumzii hao. Kuna wale njoo msomeshe mtoto wangu, kisha ukifika pale ustadhi naye, si ustadhi naye ana ustadhi mwenyewe ovyo ovyo, Pia afanya fanya mzaa na kina mama huko na nini. Ustadhi huyo. Si wote nasema tena, sijikuona hukumu ni ami, wako watu na heshima zao, enda somesha, kwa sababu kama hii hali tulionao sasa, madrasa zimefungwa ya corona hii, watu wakaenda wakasomesha kwa ajili ya kuwafikishia ilmu kule waliko. Na basi kitozungumzia yule ambaye ana kama nyumba 10, mzee wa nyumba 10, yuko hapa, yuko pale, yuko kule, yuko kule, alafu yale maneno ya madharau anayopewa wala ajali yeye, hajali kabisa, bali akitaka kuondoka pale humuuzia mwenzake ile nafasi. Walikuwepo humu. Vipi kule bwana, napokea vizuri kule, wasemaje nikuuzie bei gani? Na utafikiri ni duka kioski chake yuwagura, atakapewe nini? Apewe pesa za ridhaa. Akishapewa zile pesa za ridhaa, kwambia mimi nitakwenda huyu basi yuko vizuri kuliko mimi huyu. Sasa huyu atakuja badala yangu hapa. Kumbe yeye waondoka sasa, yasafiri. Wako watu wafanya vituko kama hivi. Akaipeleka ilmu kwa watu ambao hawana haja na hiyo ilmu, hata habari nao. Na tena kuna wengine waweza kukosea heshima. Mmoja kuja, imamu, mimi na mtoto wangu pale nyumbani nitakaje msomeshe. Kumwambia nani hivyo? Sema mimi nje kwako nikusomeshe mtoto wako. Akili zako nzima niite jeuri mpaka uchoke. Ataka kusoma aje hapa asome, hataki kusoma potelea mbali, ni yeye hataki kusoma. Lakini ilmu si dharau hata siku moja, nikuletee wewe nyumbani. Alilmu yu'ta wala yati. Ilmu na heshima yake man. Na wallahi ukaiheshimu ilmu na wewe pia utaheshimika. Hakuna kilichowafanya watu wa elimu ya dini wakadharauliwa isipokuwa pale ambapo walidharau wenyewe ilmu ya dini, ndio maana wakadharauliwa. Lakini ukikaa na heshima yako, hata aje nani pia atakuheshimu, kwa sababu waiheshimu ilmu uliyoibeba. Hili jambo muhimu sana. Na hii haimaanishi kuwa wewe una kibri wewe. Anayetaka kusoma aje asome, masomo asomeshwe. Na ambaye hataki kusoma ataka mimi bwana mtoto wangu atakawe pale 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 pale, baki hapo hapo basi. Utakuja kupata guta kama wewe atakuja kusomeshia mtoto wako, ankuja kufuata yeye pilau tu, tena yeye kusomesha saa sita saa sita, baada ya swala tu yuko kwako aje kusomesha, ajua sasa iko pakuliwa. Hampe na simu yake ustadhi, basi apige na nini kidogo mpungua pilipili hapa yuwala huyo. Ndio tuwe hivyo. Ila hilo Allah situjalie. Bora yako kula sima na chumvi yako. Jua sima na chumvi, Waarabu wasema milh wa aish, milh wa aish, chumvi na mkate. Vile kule mkate hapa ni sima, si ndio? Hapa ni milh sima. Bora uheshimike kuliko uende ukale nyama choma na chapati kisha udharaulike. Heshima yako muhimu sana talib ilm, sana. Maneno ya Ibn Mas'ud mbea mazito haya. Kuna wengine waudhika ukizungumza maneno kama haya, wengine waudhika. Usiudhike mwenzetu utafuta ilmu, mwanafunzi mwenzetu, tukupa maneno ambayo yatakutoa kwenye udhalilifu na kukupeleka biidhnillahi ta'ala katika izza. Uwe na izza ya ilmu. Ilmu ukiitukuza ukaiheshimu, Allah atajalia watu watakuheshimu. Ibakie ilmu na heshima yake vile vile. Sema walakinnahum badhaluhu li ahli ad-dunya liyanalu bihi min dunyahum fahanu ala ahliha. وحول هذا المعنى يقول الجرجاني في أبيات له: ولو أن أهل العلم صانوه صانه. Wanaovyuoni hao wenye elimu wangehifadhi ile ilmu na kuiheshimu, na ilmu ingewahifadhi. Walau adhamuhu fi nufusi la'azzama, Kweli anayetukuza ilmu katika nafsi yake na ilmu ikaonekana ni kitu aziz. Si ilmu leo imekuwa ni kitu duni kabisa, mpaka mtu aweza kupita njia amuone maalim pale yopita maskini, amwambia mwanangu, fanya bidii usome, usije ukawa kama yule. Soma wewe skuli, fanya bidii. Wamuona yule ustadhi yule apata taabu yule, namuona kijumba nenda kijumba rudi, kijumba nenda kijumba rudi, maskini apata taabu yule, sije mwanangu ukawa kama yule. Eti apigiwa mfano wa kupata tabu mwalimu wa dini, apigiwa mfano wa kupata tabu. Kweli ya maneno? Wallahi si kweli. Lakini walipoidharau ilmu kwa kuipeleka kwa wasiostahiki kupelekewa ilmu, ikawapelekea huko. Wengine akijua tu kutia dua tu, akijua kutia dua, na makhurafi wa maharibu watu hao, akijua tu kutia dua azunguka duka baada ya duka, salamu alaikum, wacha mpige dua, inua mkono bwana, ya Rabbi, tia dua pale, kisha ya Rabbi mfungulie kazi yake, duka lake liwe kubwa na nini, alafu achukua shilingi 20, kisha tia mfukoni, enda duka la pili, na kuja kutia dua mpaka watu angalia, kesho utatia dua mara mbili, shika shilingi 20, ondoka, na mazungumzo hapa, dua yako utaileta kesho. Watu mpaka wadharau. Hamjaona watu hao? Mimi nishawaona watu wazunguka, yani dua yake wazunguka apate shilingi 20 tu, atie dua hapa, dua pale, atie dua pale. Subhanallah, ايش hadha? Allahu almusta'an. Walakin ahanuhu fahana fahana wadannasu muhayahu bil atma'i hatta tajahama. Walitweza ilmu na ilmu ikatwezeka, ikawa yadharauliwa leo tena, wakachafua sura yake, muhayahu suratahu, wakachafua sura yake, wakaichafua kabisa. Kwa nini? Bil atma'i, tamaa. Mtu tamaa kweli kweli ndio anakwenda kutafuta ilmu. La haula wala quwwata inna lillahi rajiun. Tamaa kweli kweli, huyu akizungumza yeye macho yake azunguka tuangalie mifuko ya watu tu, yeye angalia yule ana nini, yule ana nini. Huyo ndio yosomesha, huyo yosomesha. Hao mwanafunzi atakuwaje ikiwa mwalimu mwenyewe tamaa? Waje kusikia vituko vya walimu wamepigana kwa sababu ya maini ya mbuzi. Haya siyafanyika kwa makhurafia. Kwenye maulidi ambia chinja chinja, alafu ambiwa maini ya maustadhi. Jamaa uchinja hapa, maini ya maustadhi yawekwa kando. Sasa yule jamaa huja pale akasema nataka mzigo wa maustadhi. Mmoja akashika ile waita key word ni mzigo wa maustadhi. Kenda akasema ninatumwa mzigo wa maustadhi, kumbe si yeye anayechukua, ni mwingine. Wale jamaa wanaochinja wakajua huyu yaelewa yozungumza nini. Hashika bana mzigo wa maustadhi maini. Mwenzake akija baadaye, nitaka mzigo wa maustadhi, najua makhurafa. Sasa do anaipata wapi story? Kweli ili kweli mzigo wa maustadhi ambao ankuja mwenzako yuko hivi na hivi, do ni wahi. Jamaa ikiwa imfikia hali watu wapigania maini ya mbuzi, maini, kuna usalama hapa? Tamaa. Hawa ndio wale wako tayari hata wanafunzi wao wakaenda ndaa, lakini yeye akaya shibe. Na ndio yule bwana juzi juzi kulikuwa kwa tembezwa clip moja ya bwana mmoja eti ajifanya amepandisha katika maulidi, apiga sijui mmeona, apiga magoti ya rukaruka paka mbele. Kumbe alafu yuaje wazungumza baadaye asema mazagazaga yote bwana wampelekiwa wao kule mbele, takubalije? Eti maustadhi wampelekiwa mazagazaga nini, wali mweupe, nyama kukaanga, kisha sisi tuwekewa huku biriani sinia moja watoto sita, alafu naye mtu mzima yuko pale. Kwa hivyo kafanya sema nkaangalia kaangalia hivi hivi, asema nikaona hapa wacha nijifanye napandisha mashetani, kumbe mrongo. Baadaye waje kusema hivi. Na leo khurafi unavulia watu. Nikaruka twende mbele twende mbele twende mbele mpaka nikafika mbele pale, alafu nikachungulia kwa jicho hivi nikaona ninafika mbele. Asema pale pale nikashuka sasa hivi namwagiwa marashi, nikasema mambo mazuri, Lakini nishafika kwa maustadhi. Tamaa hao watalia nani? Ayu jailin yurabbuna haula. وهذا والله أنا nazungumza hakikatan mambo yafanyi muona mzaha. Hawa wafanya maisha yao ishi hivi. Maisha yao ishi hivi. Na wale wanaowalea wako hivi. Allahu musta'an. Wakaifanya ilmu idharaulike na watu wa ilmu wakadharauliwa. Mpaka leo kwa watu wajulikana, yule fulani yule ana scandal hii na hii ya kidunia, yule afanye hivi, yule afanye vile. Kuna baadhi ya maalim ni maagent, wale wenye uwezo wenye kusponsor zile maulidi, waja wapi? Mombasa, kutoka wapi? Kutoka Nairobi mfano, ama kutoka Nakuru. Basi mimi nitawabukia hoteli, kumbe yofanya udalali pale. Hoteli shilingi 1000 andika 2000, mpaka wenyewe washajua. Basi mbona hamuwaati na mshawajua waizi yao? Wewe ushamjua mtu mtapeli, bado ni shekhe wako. Shekhe wako wa vipi sasa tapeli? Tapeli. Tamaa. Napasema wadannasu muhayahu bil atma'i. Tamaa kitu kibaya sana. Ibn Mas'ud amalizia sema سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول من جعل الهم هما واحدا هم آخرته كفاه الله عز وجل هم دنياه، ومن تشعبت به الهموم في أحوال الدنيا لم يبال الله من أي أوديتها هلك. الحديث هذا الأثر سمى الشيخ عبد الرزاق، وهذا الأثر عن ابن مسعود رضي الله عنه قد أخرج ابن ماجه أيضا. ابن ماجه katika sunan yake ametaja, wa huwa wa in kana sahihan min jihati al-ma'na, pamoja na kuwa maana yake ni sahih, illa anna isnadahu ghair thabit, isnadi yake iko thubut, isnadahu ghair thabit لأنه من رواية نهشل ابن سعيد عن الضحاك، وقد سقط نهشل بن سعيد في هذا الإسناد، hapa ameanguka، ولكنه مذكور في جميع المصادر التي أخرجت الحديث. ونهشل بن سعيد ضعيف الحديث، وبانني ضعيف katika حديث، ولا سيما في روايته عن الضحاك، akipokea kutoka Dhahak ضعيف haswa haswa tena. فروايته تكون منكرة جدا، رواية كان منكر جدا. قال البوصيري، مو بوصيري ولا نيني، سي بوصيري ونيني وبرده. هذا إسناد ضعيف فيه نهشل بن سعيد. قال البخاري روى عنه معاوية النصري أحاديث مناكير، يعني منكر. وقال الحاكم روى عن الضحاك المعضلات، حديث معضل ضعيف، imeanguka watu wengi hapo kwenye sanad. وقال أبو سعيد النقاش روى عنه الضحاك الموضوعات، حديث موضوعات fabricated، zimetungwa hizo katika Misbah az-Zujaj. وأما القدر المرفوع منه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجاء في الأحاديث ما يشهد لمعناه، kile kiwango kile cha mwisho ambao ni marfuu kwa Mtume sallam, ziko ahadith sahih ambazo zashuhudia maana yake kuwa ni sawa. كحديث زيد بن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره. سبحان الله. Wallahi haya maneno jamani yasikilizeni makini. Yule ambaye hamu yake ni dunia, yeye ataka dunia tu, farraqa Allahu alayhi amrahu, Allah jambo lake atalifarikisha. Waona na shughuli nyingi wala na lolote, enda mbio tu yeye, enda mbio tu, akiambia natafuta shilingi bwana, hana chochote. Allah amemsambaratishia mambo yake kwa sababu yeye ataka dunia tu. Tena wajaala faqrahu baina ainaihi, akamwekea ufakiri mbele ya macho yake. Wewe waweza kumwona mtu ambaye hana katika dunia isipokuwa kichache, lakini ule utajiri aliyokuwa nao ndani ya moyo wake tosha. Innamal ghina ghina nafs, nafsi yake tajiri kabisa. Kuna mmoja azungumza na mwenzake, namjua haswa, Mwenzake amwambia alhamdulillah ya akhi rabbak razaqak, Allah amekufungulia na nini. Asema mimi na nini bwana, kuna watu wana pesa. Mimi na ngapi? Mimi na kama milioni 300 tu kwenye account. Fahamu? Pesa kidogo sana. Na kweli ikiwa ni mtu wa dunia hizo si kitu, kwa sababu umewekewa ufakiri mbele ya macho yako. Wacha hizo, ukiwekewa milioni 1000 pia mbele ya akaunti yako kwamba hii hapa imegonga 1000, sasa itakuisha kwa wewe nani? Ni billionaire, si ndio? 1 billion sasa. Bado una ndawe, hata ukaiona shilingi 10,000 ya maskini wairambia mate, waona utaipata vipi? Kwani hatujaona watu wao maskini kweli kweli ndani ya nafsi yake. Na akawa mtu hana kitu, pengine kibarua chake apata shilingi 200 300 kwa siku, lakini Allahu Akbar, akija maskini atamgawia. Moyo wake tajiri, alhamdulillah, Allah amempa utulivu aliyojuu. Qanaa. Na mtu apigane nafsi yake awe na qanaa. Wallahi hakuna kama qanaa. Ukiwa na qalb qanua, moyo ambao wa kinai, fa anta wa maliku dunya sawa, hakuna tofauti baina wewe na anayemiliki dunia. Inshallah mtu amiliki dunia yote na yeye moyo wako umekinai, basi hamna tofauti. Man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alayhi amrahu waja'ala faqrahu baina aynayhi, au na umaskini tu yeye, hata akafunguliwa kiasi gani katika dunia. Kisha walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, usione hirs aliyokuwa nayo na pupa aliyokuwa nayo na mbio anazokwenda kuwa yopata ziada, ni kile kile alichoandikiwa ndicho atakachokipata. Kwa hivyo haimjilii katika dunia isipokuwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, kile tunachokitaka sisi tutampa. Tena si kila mmoja katika wanaokwenda mbio wapata. Liman nurid, kwa yule tunayetaka kumpa tutampa, tena tunachotaka sisi kumpa. Sasa enda wapi? Dunia umeiweka mbele, hii ndiyo hali yake. Waman kanat al-akhiratu niyyatahu jamaa Allahu lahu amrahu, na yule ambaye nia yake ni akhira, Allah atamkusanyia jambo lake. Waja'ala ghinahu fi qalbihi, na hujalia utajiri wake katika moyo wake. Huyu ataka akhira bwana, dunia haimghuri chochote bwana. Hata akakosa nini katika dunia, yeye habari hana, kwa sababu akhira ndiyo hamu yake. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na dunia itamjilia hata ikatae pia itakuja chini ya miguu yake bila kutaka, itakuja. Waiona hiyo yaje. Na kuna mwingine na depression jamaa, napata pressure, napata dhiki, napata kwa sababu hamu yako dunia tu. Na pengine anayo katika dunia Allah amempa, lakini bado aona hana, umaskini ameuona mbele ya macho yake. Na huu mwingine dunia yaje yenyewe, mpaka mtu aweza kusema ah, subhanallah. Ah. Sasa huyu sasa vile ni mtu wa khair, alhamdulillah, hata sijui ninafanyia nini bwana, mambo yote haya yaje hivi, yani yaje yenyewe yenyewe tu, hata sikukimbilia mimi, hii nkuja yenyewe. Kwa sababu hamu yako ikiwa ni akhira, basi Allah atakuonyesha mambo makubwa katika ulimwengu. Alhamdulillah, daima mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hizo. Wallahu almusta'an. Tutaendelea inshallah kilichobakia kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.